Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mpenzi unayetembea nami katika tafakari siku ya leo, Bwana ametupa neema ya kuwa na tafakari nyingine, tafakari ambayo inatufundisha mambo muhimu katika maisha yetu. Tafakari yetu inatoka katika Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 38. Biblia inasema, mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu. Lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kukushtaki na kuitwaa kanzu yako mwachie na joho pia. Haya maneno ni mazuri, ni matamu ukiyaingiza kwenye utendaji. Yesu anasema mmesikia imenenwa, kwa sababu mmesoma kwenye Biblia, jicho kwa jicho. Lakini mimi nimekuja kuudhihirisha upendo wa Baba yangu Mungu, kuwaonyesha na kuwajulisha kwa nini unasamehewa na Baba, kwa nini Baba amekurejelea wewe, kwa nini wewe hukutupwa kama alivyotupwa Ibilisi, bali wewe umepewa nafasi nyingine. Ni upendo. Sasa ni kwa namna gani nitaudhihirisha upendo huo kwako? Ni kwa kukwambia ya kwamba usimlipize mwenzako kisasi, kwa sababu Mungu tulipomtenda mabaya hakutulipiza kisasi. Alimtuma mwanawe Yesu Kristo kuja duniani aje akaturudishe tena kwake. Huo ni upendo. Msamaha ni upendo. Hakuna jinsi ya kuachilia upendo wa Mungu kwa mwanadamu isipokuwa kwa njia ya msamaha. Kwa sababu hata kama mtu atakuwa amekukosea kwa namna gani, amekuumiza kwa kiwango gani, lakini atakapokuwa na shida, ukimuona ana shida, wapaswa kumsaidia. Tena si kwa kinyongo, si kwa ndani kusema alijifanya hivi, sasa yako wapi? Toka ndani ya kilindi cha moyo wako, upendo huo unamsaidia kwa sababu unampenda. Kwa hiyo Bwana Yesu leo anataka tujitafakari, na tafakari yetu iko katika jambo hili. Ni watu wangapi walikufanyia mabaya wewe? Hata mpaka sasa wako watu ambao wanakufanyia mabaya. Unajua kabisa kuna watu hawakupendi. Unajua kabisa kuna watu ambao wanakuchokonoa katika mabaya, kukusema, kukuchongea, kukuzushia, na mambo mengine, kukutenda kwa hila. Mtu anacheka na wewe mdomoni, lakini moyoni akupendi tena akutaki. Unamlipaje mtu huyo? Unauonyeshaje upendo wa Mungu kwa mtu huyu? Na huo upendo wa kuonyesha kwa mtu kwa njia ya msamaha ndiyo injili ya Kristo Yesu. Hapo ndipo unapohubiri injili. Kwa sababu gani? Unaenda kuua ule ubaya ulioko ndani yake. Atakuwa alifanya mabaya, mwisho atasema jamani, yani huyu mtu mwenyewe ataanza kuomba msamaha. Yani wewe unapomsamehe mtu, amekupiga shavu hili, wewe mgeuzie la pili. Kumgeuzia la pili sio kwamba unamwambia haya piga na huku. Wewe unalipa jema kwa lile baya alilokufanya. Biblia inasema kwenye Yakobo 4:17, ajuaye kutenda mema asipotenda kwake ni dhambi. Sasa sisi tunajua kusamehe ni thawabu. Tunapoacha kusamehe twatenda dhambi. Kwa hiyo dhambi sio lazima uende ukavue nguo ukalale na mtu. Dhambi sio lazima uende ukanyoshe mkono ukachukue kitu cha mtu. Dhambi sio lazima ukatukane mtu. Kutokumsamehe mtu ni dhambi. Kutokulipa mema kwa mtu ni dhambi, kwa sababu ndani yako kunakuwa kumekaa chuki. Sasa wacha leo tujitafakari, mioyo yetu imebeba nini ndani, kulingana na neno hili ambalo Bwana amesema. Moyo wake Mungu wetu haukubeba kisasi kwetu baada ya Adamu na Hawa kumkosea, lakini ulibeba upendo tangu siku alipokosewa. Maana tangu wakati alipokosewa aliandaa mpango wa kumrejesha mwanadamu. Wewe tangu mtu anapokukosea, moyo wako unabeba nini?
Ama mpaka watu wakakumwagia maji ya baridi wakwambie, oh, tulia tu, sijali, Mungu atakutendea, Mungu atakulipa. Usisubiri wanadamu wa kufariji kwa maneno ya kukwambia kwamba Mungu atafanya. Wewe mwenyewe tengeneza moyo wako kwa kutafakari siku ya leo, ili moyo wako uwe kwenye balance ambayo hata mtu akija akikufanyia kitu chochote ama chochote utakachokutana nao, moyo wako ubaki constant, moyo wako ubaki ukiwa umesimama. Tena ukikutana naye cheka naye, furahi naye kutoka kwenye kilindi cha moyo. Na tutafakari hilo leo, ili kama kuna mahali pamekaa vibaya nitengeneze. Leo ni siku nyingine ambaye Mungu amenipa kuiona, inanisogeza kwenye matengenezo ya kunipa nafasi ya kuingia mbinguni. Mungu atubariki.